Ukionacho na kitokea macho, kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu hapo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona da, ama yule hatari, na huku unaswali unababaika, manake sasa ama leo nimeona hatari leo, namna ile namna ile.
Masjid Sunna TV.
Sifa kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwenye kupindua miezi. Wa muqaddirul maqdur, na yeye ndiye mwenye kuweka makadirio na akapanga kila kitu kwa mpango wake. Yuliju laila fi nahari, anauingiza usiku ndani ya mchana na mara ukaonekana mchana mkubwa zaidi. Wa yuliju nahara fi laili, na wakati mwingine anauingiza mchana ndani ya usiku na usiku ukaonekana mkubwa zaidi. Wa huwa alimun bidhati sudur, naye ni mjuzi wa yale yote yanayowazwa ndani ya vifua vya waja wake. Jaala likulli ajalin kitaba, Mwenyezi Mungu ameweka kila tukio, kila muda una maandiko yake, hauwezi kutokezea ila umeandikwa na jambo litokezee lazima. Walikulli amalin hisaba, na akajalia Mwenyezi Mungu kwa kila kitendo kina hisabu yake, kitahesabiwa. Wajaala dunya marza'atan lilakhirah, na akajalia ulimwenguni ndiyo pahala pa kulimia, kama kwamba ni kivuno kwa ajili ya akhira. Wasuqan yatazawwadu minhu alibadu, na dunia Mwenyezi Mungu akaiweka kama ni soko ya kuchukulia zawadi soko hiyo waja kwa ajili ya siku watakazohitajia kutumia vitu hivyo. Faya saadata man ahsana ikhtiyara zadi, uzuri ulioje wa yule ambaye kachagua vizuri sana zawadi ya kuichukua. Waya shaqawata, na ni shakawa iliyoje man dayaa nafsahu, kwa yule ambaye ameidhoofisha nafsi yake. Wanasiya yauma almaadi, na akasahau siku ya marejeo, kurejea kwa Mola wake. Ahmadu rabbi ala ni'amihi dhahirati wal batina, namshukuru Mola wangu juu ya zile neema ambazo yeye anazineemesha tokea zilizokuwa dhahir na za siri. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah lahul khalqu wal amr, uumbaji Mwenyezi Mungu ni wake na amri yote ni yake. Wa ilaihi almasiru, na kwake ndiyo marejeo. Yauma alhashri, siku ya mkusanyiko wa viumbe mbele yake. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu kullu hayatihi jihadun, mjumbe wa Mwenyezi Mungu alikuwa kila uhai wake ni jihadi wa amalun, na tendo lazima katika alipokaa mtume, imma anafanya jihadi au alikuwa anafanya amali yoyote ile kumpatia faida baadaye. Hakuwa mtume akiishi hivi hivi, wala hakuwa akitumia siku maalumu tu ndo kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na siku nyingine ikawa basi kamaliza. Kullu hayatihi jihadun, uhai wake wote mjumbe wa Mwenyezi Mungu ulikuwa ni jihadi, wa amalun, na ilikuwa ni matendo mema. Fama zala yaabudu rabbahu, hajaacha mtume wa Mwenyezi Mungu kuendelea kumwabudu Mola wake, hatta hadarahu alajalu, mpaka ulipomhudhuria muda wa kuondoka duniani. Umemkuta mtume wa Mungu yuko juu ya matendo ya ibada, hajaachapo mtume wa Mungu nukta yoyote ile kuitumia bure, akawa hayuko kwenye ibada. Sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi alladhina, na ziwe rehema za Mwenyezi Mungu vile vile juu ya masahaba wake ambao kullu dahrihim ramadhanu, masahaba wake mtume walikuwa vile vile kila zama zao wanazoishi ilikuwa ni Ramadhani, haikuwa mwezi wa Ramadhani mmoja tu wakausubiri mwingine mpaka mwakani, bali wao siku zao zote zilikuwa Ramadhani. Fama kana dukhuluhu, haikuwa kwa wao masahaba kuingia kwake mwezi wa Ramadhani ndiyo yazidu min ijtihadihim, labda ndo pahala pa kuzidi mno jitihada zao. Wama kana khurujuhu, na wala haikuwa kutoka kwake za Ramadhani yanqudu anhu, kunatengua Kutokana na kuondoka Ramadhani, kutengua kwao ibada ikawa ndo basi wamemaliza. Sallallahu alayhi wasallama tasliman kathira. Jazallahu anna Muhammadan khayra ma jaza nabiyan an ummati wa rasulan an qaumi. Amma ba'du, amma baada ya hayo, ayuha nnasu, enyi watu, maudhui yetu siku ya leo kwa hakika ni halatu nnasi, hali za watu baada shahri Ramadhana, baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani. Hapa ndipo tunapougua maradhi makubwa sisi Waislamu. Tunakuwaje wakati unapomalizika mwezi wa Ramadhani? Ukija tunaupokea vipi? Tunakuwaje ndani ya mwezi wa Ramadhani? Lakini mara tu baada ya kumalizika sisi tunakuwaje? Nini hali ya watu baada ya mwezi wa Ramadhani? Hapa ndo pahala tutakapopitisha jioni yetu ya leo kuzungumzia halatu nasi baada shahri Ramadhan, hali za watu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ayuha nasu taqullaha, enyi watu mcheni Mwenyezi Mungu. Fa inna khaira zadi taqwa, huku mkielewa ya kwamba zawadi bora kuchukua mnakokwenda akhira ni zawadi ya ucha Mungu. Huko Mwenyezi Mungu hana haja na watoto wengi uliozaa kwenda nao, wala hana haja Mwenyezi Mungu na mali nyingi kwenda nayo. Mali ni yake yeye, yeye kakupa wewe, na anakutizama utaitumia vipi mali hiyo. Watoto ni milki yake Mwenyezi Mungu, yeye ndo alokufanya uzae sana, na wengine wanamtafuta mpaka wadawa hawampati. Hayo Mwenyezi Mungu haimshughulishi. Sura ya mtu Mwenyezi Mungu kampa yeye, kwa hivyo haimshughulishi. Kimshughulishacho ni atachukua mtu zawadi gani akifika kwa Mola wake, atakuwa na nini kachukua, kama ni akiba yake kibindoni. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hivi tuko ndani ya siku kama tarehe 13 mwezi wa Ramadhani hivi leo. Kwa mastaajabu makubwa, huwezi kuamini kwenye akili yako kwamba kweli tokea juzi tulipoingia mwezi wa Ramadhani tayari leo zimezunguka siku kama 13, kweli hakika? Au tumo usingizini, tumelala tunaota sisi? Jawabu ni kwamba hakika zimepinduka siku 13 tayari, na ina maana baada ya siku kama wiki mbili hivi takriban siku kama 16 hivi itakuwa tayari mwezi umekwisha malizika, na itakuwa hapo tena ad-dunya kasuqin qama, dunia ni kama soko iliyositawi. Rabiha fihi man rabiha, hupata faida aliyepata faida, wa khasira fihi man khasira, na huwa kala khasara aliyekula khasara. Ndo kazi yake dunia ilivyokaa hivyo, kama soko iliyostawi asubuhi, gari ingia gari toka, shehena ya mizigo tua, shehena ya mizigo pakia, huyu kapata faida, huyu kala hasara. Ukipita sokoni pale saa kama hizi jioni jioni magharibi, patakutisha namna palivyokaa. Asubuhi palikuwaje na halafu jioni magharibi pamekuwaje? Hakuna hata ndudu ya mtu. Na hivyo ndivyo ilivyo hata katika siku za mpito za mwezi wa Ramadhani. Amekwisha pata faida aliyepata faida, na yuko ambaye ameangamia mpaka dakika hii hajafanya lolote ambalo lenye maana. Na kwa bahati mbaya hata yule ambaye kachuma kidogo kitu mpaka sasa hivi, basi kuna hatari kwamba ukimalizika mwezi huu tu atapuruchuka tena, ataingia kwenye tope, ataogelea tena kwenye maovu yake yale yale. Imekuwa Ramadhani haikumpatia faida yoyote, na haya ndiyo maradhi tunayougua. Kwa nini Ramadhani hazitutengenezi? Kwa nini swala hazitusafishi? Kwa nini ibada zote hazitufanyi tukabadilika, tukawa tumeondoka katika hatua fulani tukenda kwenye hatua nyingine? Haya ni maradhi makubwa ambayo tunaugua sisi, na ni hasara iliyopita mpaka mtu kufikiwa na siku kama hizi halafu zisimpatie faida, asibadilike, asiathirike kutokana na ibada ya saumu, ibada ambayo alikuwa akistahamili mambo mazito mazito. Vipi tena yale mepesi ya mshinde? Ameweza kustahimili njaa na kiu, na ameweza kustahimili kujizuilia matamanio, mke wa halali, mume wa halali, kwa sababu tu kuna amri ya Mwenyezi Mungu, ikabidi watu watengane na halali zao kwa muda maalum. Sasa ukiyatizama yale mambo yanayoshinda watu kubadilika au kuyawacha ni mepesi mno kuliko yale mazito ambayo wao wameyaweza.
Nini sigireti nayo kwamba mtu hakuweza kuiwacha na alistahamili kutwa nzima tangu alfajiri mpaka saa 12 magharibi, amestahimili kwamba hakupata mkupuo hata mmoja, lakini ikifika pale magharibi inakuwa hajichukui, hajiwezi. Kila mmoja amekaa na vijikoko vya tende pale, yeye ana kibiriti mkononi mkono mmoja na ana sigareti yake mkono mmoja, ndo chambo cha mwanzo hicho atakachofunguliwa kinywa. Sasa ina maana saumu hatumpatie faida, ataondoka patupu. Anakula au anafungulia kinywa kitu ambacho Mwenyezi Mungu hayuradhi nacho, amekaghadhibikia, kinamfisidia maisha yake, na Waislamu wanapata tabu kwa maudhi ambayo moshi wake unaonuka vibaya mdomoni. Dalili ya hayo ni kwamba kila unapoingia, si ofisini, si kwenye ndege, si kwenye basi, ila unaambiwa sigireti marufuku kuvuta hapa, ikiwa kwa maandishi au kwa kupigiwa drawing pale kwamba hii drawing inaashiria X imepigwa kwa sigara iliyoko pale, usivute sigara, yani utakera watu. Ina maana kwamba ni kitu kibaya, si kizuri. Vipi mtu aliweza kustahamili njaa na kiu? Maana binadamu ni kula na kunywa, halafu imshinde sigireti, na mwingine nayo pombe nayo imemshinda kuacha moja kwa moja. Alistahamili mwezi wa Ramadhani, akatengenea, akawa mtu mzuri kabisa, watu wote wakamstajabia, lakini karibu ya kumalizika mwezi anajiandaa tena kwenda katika yale yale ambayo alikuwa nayo zamani. Kuntum fi shahri alkhairi walbaraka, enyi watu mlikuwa punde hivi, yani baada ya siku kama 16 tutakuwa tukizungumza lugha hiyo kwamba tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani, na zitamalizika hizo kufumba na kufumbua. Ikiwa sasa hivi tumo ndani ya wiki ya pili, basi ina maana wiki ya pili vile, wiki mbili vile vile zijazo ni kufumba na kufumbua, na hivyo ndio umri unateketea vile vile, na umri wake mwanadamu ndivyo unavyoteketea vile vile. Atashtukia siku moja malaika wa mauti amekwisha barizi, anataka kutoa roho yake, anashangaa, kwani siku zangu zimekwisha? Anashangaa. Na hivi hivi ndivyo itavyotokezea ghafla, bila ya kupewa miadi, bila ya kupewa salamu maalum. Kuntum fi shahri alkhairi walbaraka, karibuni hivi tutazungumza lugha hii kwamba mlikuwa katika mwezi wa kheri na mwezi wa baraka. Tizama baraka ilivyoingia katika nchi, mambo ya ajabu kabisa. Dhiki yote inakaribia kusahauliwa sasa hivi. Biashara sasa zimedanganya kidogo, na watu nenda rudi, ishakuwa kuna msongomano katika majia. Watu karibu wanataka kusahau ile dhiki ya kwamba biashara imekuwa ngumu, pesa haipatikani. Basi mpaka roho za watu zimebadilika, zimetengenea. Watu wanapelekeana futari ikifika magharibi, kila mmoja anampenda jirani yake mwezi huu. Utakuja kushangaa yaliondoka vipi, yalimalizika vipi, mbona yamekuwa basi kupelekeana? Basi kupelekeana, kwani mwezi mmoja tu? Kwani wema Mwenyezi Mungu ameamrisha ufanywe katika mwezi mmoja tu, halafu watu warejee kwenye ukhabithi kwamba hawasemi tena, hawapelekeani tena. Ina maana kwamba maradhi haya sisi tunaugua sana, na ndio maana hayatufaidii kitu mambo ya ibada, tutakuwa tuko pale pale kwa sababu hatujaelewa baada ibada ni kitu gani. Kwa hivyo tulikuwa sasa hivi tutazungumza, tulikuwa kwenye mwezi wa kheri na baraka nyingi. Katika mwezi huo tasumuna naharahu, mnafunga saumu mchana wake, watakumuna min lailihi, na mnasimama kwa khiari zenu bila ya mtu kupigiwa hodi nyumbani kwake, wala kusimama mtu kwamba katumwa labda na polisi au kwamba ana pingu mkononi au kwamba ana kiboko. Kwa khiari yake mtu alitoka nyumbani kwake saa ngapi? Usiku wa manane, milango ya saa 7, saa 8, saa 9. Anakwenda wapi? Si kama kuna pesa anafuatia, la, amekwenda kwa ajili ya kutaka radhi Mola wake. Amehisi kwamba mimi sasa hivi ninawajibika nijipendekeze kwa Mola wangu. Imani yake imekuwa kubwa. Kwa hivyo tasumuna naharahu, kwenye mwezi huu mmeonekana mkifunga mchana wake. Mtu anajizuilia halali zake na uwezo anao. Nyumbani ana akiba cha chakula cha wiki mbili nzima pengine, na halafu ana viburudishaji chungu nzima katika chombo chake cha kuwekea mambo ya barafu barafu kama friji, freezer. Basi anaweza akajifurahisha kwa chochote atakacho, kuanzia soda, juisi, matunda mbalimbali, lakini alijizuilia kwa hayo kwa muda maalum, kwa sababu kuna amri ya Mwenyezi Mungu imemtaka ili funga yake iwe sahihi, basi ajizuilie na kula na kunywa kwa masaa maalumu. Akafanya hivyo mtu.
Watakumuna min lailihi, na mkathubutu kusimama katika usiku wake mwezi huu kwa ajili ya mambo ya qiyamu laili, mambo ya ibada. Wa tataqarrabuna ila rabbikum, na hivi ndivyo mnajiona mpaka sasa hivi mnajikurubisha kuelekea kwa Mola wenu, bianwai alqurubati, kwa namna mbalimbali za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Hayo mnayafanya tamaan fi thawabihi, kwa kuweka tamaa kila mmoja kwenye moyo wake kwamba atapata thawabu zake Mwenyezi Mungu, wa khaufan, na kwa upande wa pili ana hofu min iqabihi, kutokana na mateso yake Mwenyezi Mungu yasije yakamkumba, naogopa hawezi kuyachukua. Thumma tantahi tilka alayamu, kisha baada ya muda mfupi zitamalizika siku hizi. Wa qata'tum, na itakuwa nyinyi mnaonekana mmekata biha, kwa mwezi huo, marhalatan, mmekata kituo maalumu cha pumzi za uhai, hakipo tena kituo hicho. Min hayatikum, ni sehemu ya uhai wenu. Lan tauda, kituo hicho hakitorejea tena milele. Kama itakuja Ramadhani ikukute uko hai, ni Ramadhani nyingine, wewe umri wako ni umri mwingine, itakukuta katika hali nyingine kabisa, sio ile ile ya nyuma, ishamalizika, ishapotea. Kwa hivyo lan tauda ilaikum, Ramadhani hii haitorejea tena kwenu. Wa innama yabqa lakum, na kwa hakika kitakachobaki kwenu, ma audatumuhu, yale tu mliojizoesha nayo kuyatenda, fiha, ndani ya mwezi huo, min khairin au sharrin, ikiwa ni mazuri au mabaya, hayo ndiyo yatakayobaki yamewekwa akiba katika banki yake Mwenyezi Mungu ambayo haina kufilisika. Anamwekea mja wake atayakuta hayo. Akiwa kafanya mengi ya kumtosha, atajikuta ni mtu ambaye well off mbele ya Mola wake, hana wasiwasi. Na kama kadharau, amefanya kidogo kidogo, atajikuta anahitaji sana, anatamani kuambia watu nisaidieni kidogo, kikapu changu kimepungua, lakini wapi, hakuna kusaidiana kule kwa hala kwake, kila mmoja na lake. Hawatosaidiana hata mtu na jamaa yake, mtu na mama yake, mtu na mwanawe, kila mmoja likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kwa kila mmoja siku hiyo ana jambo lake la kumtosha yeye mwenyewe, hana haja ya mwanawe wala nani. Wa hakadha kullu ayami lumri, na hivi ndivyo ilivyo enyi wanadamu, kila siku za umri marahilun, zinakuwa ni zenye kuondoka au ni kituo maalumu. Naqta'uha, tunazikata siku hizo, yauman baada yaumin, siku baada ya siku, fi tariqikum, na unapopindua siku kenda nyingine, hakika uko njiani, mko katika njia yenu, ila dari lakhira, mnaelekea kwenye nyumba ya mwisho, nyumba ya akhira hiyo. Fahiya, basi hayo masiku tankusu min a'marikum, yanapunguza katika umri wenu, watukaribukum, na masiku yakipinduka yanakusogezeni, min ajalikum, kufikia ule muda uliopangwa na Mwenyezi Mungu, kwamba kila mmoja umri wake na muda wake wa kukaa duniani ni miezi kadha, miaka kadha, pamoja na siku kadha na saa kadha, dakika kadha na nukta kadha. Ikifika wakati wake basi la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna, hawataweza kuchelewesha wala kutanguliza ije kwa haraka. Wayuhfadhu alaikum, na panahifadhiwa juu yenu mji ambao hautomalizika, hautoondoka, mji wa kubakia milele. Yakulu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi alaziz, anasema hayo Mwenyezi Mungu mtukufu, yauma tajidu kullu nafsin, kumbukeni kwamba itakuja kukuta siku moja kila nafsi maamilat, yale ambayo imefanya nafsi hiyo, min khairin muhdara, katika yale mema yamehudhurishwa mbele yake, wama amilat min suin, na hata yale ambayo nafsi imeyatenda katika mambo maovu. Tawaddu, wakati huo nafsi itatamani, lau anna bainaha wa bainahu, laiti kwamba nafsi hiyo baina yake na baina ya mambo ambayo imetenda yenyewe, ama dam baida, laiti ingelikuwa ni masafa ya mbali, mtu asiyaone mambo aliyoyafanya, anayaonea fedheha, anayaonea aibu, anaona tahayuri kubwa. Na kadam nafsi ya watu itabidi ishuhudie kwamba tulimdhania vyengine, kumbe yuko vyengine, na kuna watohesabiwa kwa siri vile vile. Watafika wakati watu waulize, fulani yuko wapi, fulani yuko wapi, mbona tumuoni katika majlisi hii?
Au ndo kesha ingia pahala pabaya, na tulikuwa pamoja, grupu yetu moja, tukikutana pamoja, watu wote sasa hivi wapo, mbona fulani na fulani na fulani hayupo? Au kishaangamia? Mwenyezi Mungu atawajibu, atawaambia adkhaltuhumul jannata sirra, hao msiwaulize, nimeshawaingiza peponi kwa siri. Kwa nini? Liannahum abaduni sirra, kwa sababu na wao waliniabudia kwa siri vile vile. Walipotubu walitubu kwa siri, wakaniabudia kwa siri, hawakuonyesha watu ibada zao, wametaka msamaha wangu kwa siri, nami nimekusha kuwastiri. Sitaki fedheha, msiniulize, mimi nishafunika kwa pazia langu la sitara hilo. Hata Nabii Musa alayhi salam alipotoka na watu wake kwenda kuomba mvua inyeshe baada ya ukame mkubwa, basi Nabii Musa baada ya kuswali na kuomba mvua, mvua haikuteremka, na jambo hilo lilikuwa ni mustahili kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kuomba kitu asipewe. Ilibidi Nabii Musa adadisi kwa Mola wake, ya Rabbi, tumeshasali, tumeomba na mvua, mbona mvua haikunyesha? Mwenyezi Mungu anamwambia inna fikum abdun asiyan li, kati yenu kuna mja wangu ananiasi sana, siwezi kutoa jawabu ya mvua kwa sababu kwenye gurupu yumo mtu mbaya muovu, hajaacha mambo yake mabaya bado. Nabii Musa anawaambia watu wake, jamani haifai, mnafanya vibaya, umma unaangamia, wanyama hawakuhusika jamani, maji hawapati, wanateseka. Hebu na atoke katika grupu yetu, mtu muovu anajua mwenyewe ende zake jamani, tupate kukubaliwa hapa dua yetu. Asubutu hatoki mtu hapo pala kabisa, kila mmoja kabana ji kabisa. Nabii Musa ameamua kusali tena baada ya kuambia, kaona labda pengine hatakuwepo tena sasa hivi. Akasali tena Nabii Musa akaomba dua ya mvua, mara anamaliza swala ya dua ile, mvua tayari. Nabii Musa alikuwa hakubali, lazima aulize sana kwa Mola wake kila kitu. Akamwambia, Mola wangu, yule mtu mimi niliposema kwamba atoke hakutoka, sikumjua, lakini hivi sasa mvua imenyesha, kimepita nini kwa mtu yule na wewe, mbona mvua imenyesha? Mwenyezi Mungu anamwambia, kwa hakika nilimsitiri alipokuwa muovu, na usiniulize nikujulishe wakati ambao kesha tubia kwangu. Sikumfedhehesha alipokuwa katika mambo mabaya mabaya, sikumuonyesha mtu yoyote yule, nilimfunika. Seuze sasa kishatengenea yeye, kishatubia kwangu kwa siri. Sasa yuko hapo hapo kwenye grupu yako, lakini amelia kilio cha siri ndani ya moyo wake, ameomba nisimfedhehi, basi sitaki kumfedhehi. Hivi ndiyo hali itakavyokuwa mpaka siku ya Kiyama, itakuwa hivyo hivyo. Baadhi ya watu watakuwa hukumu yao kwa siri, hao ni mtu, na baadhi ya watu hukumu yao itakuwa na dhahiri shahiri hivi mbele za watu. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku itakapokuta kila nafsi kwa yale ambayo imetenda katika mambo mema yamehudhurishwa mbele yake. Wama amilat min suin, na yale ambayo nafsi imetenda katika mambo mabaya. Tawaddu, nafsi itatamani, lau anna bainaha wa bainahu, laiti kwamba baina nafsi hiyo na baina ya maovu hayo amadan baida, laiti ingewekwa katika masafa ya mbali asione mtu. Wayuhadhirukumullahu nafsahu, na Mwenyezi Mungu jambo hili anakutahadharisheni mwenyewe nafsi yake. Wallahu raufun bil ibadi, na Mwenyezi Mungu ni mpole sana kwa waja wake. Jaala alaikum shahra Ramadhana, Mwenyezi Mungu amejaalia kwenu nyinyi mwezi wa Ramadhani. Halla alaikum, na mwezi ukashuka kwenu nyinyi. Ni siku za kheri sana kumkuta mtu hai na mzima afya hizo. Halla alaikum shahra Ramadhana litarji'u ila rabbikum, Mwenyezi Mungu amekuteremshieni siku bora sana hizo katika dunia, siku ambazo sunna yake inakuwa kama ni fardhi na fardhi yake kama fardhi 70. Ndani yake katika siku hizo kuna usiku mmoja unaitwa Lailatul Qadri. Hautomuwafikia mja anafanya mambo mema katika usiku huo ila anakuwa katanguliza ibada ya miezi, ibada ya miaka 80 na miezi kidogo kama mitatu minne hivi. Yaani kafanya min alfi shahrin khairun min alfi shahrin, huo usiku mmoja tu ni kuliko miezi 1000, yaani miaka 80 na kitu kidogo.
Na pengine umri wake mtu hatofika miaka 80, ataangukia humu humu tu 40, 60, 50, hatofika. Lakini Lailatul Qadri amepambana nayo kila mwaka kwenye Ramadhani, anapeleka miaka 80, anapeleka 80, kila mwaka anapeleka 80 tayari yeye. Utajiri gani atakaokuwa nao mtu mbele ya Mola wake siku ya Kiyama? Kwa hivyo halla alaikum shahru Ramadhan, umeteremka kwenu mwezi wa Ramadhani, litarji'u ila rabbikum, madhumuni yake sheti muelewe siku hizi ili mupate kurejea kwa Mola wenu. Kwa kila mwenye lake ambalo Mwenyezi Mungu halitaki ni kwamba ana nafasi ya kuacha kabla ya kuteremka malaika wa mauti. Ndiyo maana ya siku hizo. Si kama zimekuja kwa ajili ya kustawisha vikao vya karata sana, ati katika mwezi huu watu mpaka alfajiri kwa barabarani wanacheza karata bado. Haukuteremshwa mwezi huu karata bwana, umeteremshwa ili upate kurejea kwa Mola wako mja. Mwenyezi Mungu hataki uwe mbali naye, anakuonea tabu mja wake. Hutoweza kuchukua ghadhabu zake, hutoweza kuchukua mateso yake. Kwa hivyo amekupa siku, amekupa nyakati. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amekutunukia bila ya kuomba wewe. Kachagua Mwenyezi Mungu akupe siku maalum kwamba ukifanya sunna itakuwa ni fardhi na ukifanya fardhi itakuwa fardhi 70. Amekutunukia ibada katika usiku mmoja, ibada ya miaka 80. Amekutunukia Mwenyezi Mungu, fanya basi upate kurejea kwangu, nikupokee mja wangu, nipate kuwa radhi na wewe. Na baadaye tena usende ukajitia tope tena mara ya pili, itakuwa umefanya pahala pabaya utani. Fanya utani pahala popote, lakini usitanie kwa Mwenyezi Mungu, itakuwa umemdanganya, na Mwenyezi Mungu sio kudanganywa, maana hadanganyiki. Litarji'u ila rabbikum bitauba, ili murejee kwa Mola wenu kwa kufanya tauba, wal a'mali saliha, na matendo yaliyo mema. Watatarabau, na ili kwenye Ramadhani mlelewe na mleleke. Ramadhani imekuwa kama ni mwalimu aliye mlezi, anakuleeni katika namna ya malezi. Hayapatikani malezi hayo popote pale, hata kwa baba yako na mama yako huwezi kuyapata, bali katika Ramadhani unalelewa hasa na unafanywa uwe mcha Mungu, mcha Mungu ambaye unabadilika kabisa, ni mtu wa ajabu kabisa. Wal a'mali saliha, kwa hivyo ili mrejee kwa Mola wenu kwa toba na kufanya matendo mema. Watatarabbau, na ili mleleke ala fi'li taati, juu ya kufanya matendo mema. Watarki almuharramati, na mujitahidi ndani ya mwezi wa Ramadhani namna mnavolelewa ili muache mambo yote yaliyoharamishwa. Watatalaqau durusa sabri, na mtakuwa mnazipokea darsa maalumu za uvumilivu, darsa za subira. Yani huzipati popote ila unapojizuilia kula, unapojizuilia kunywa, unajizuilia mpaka matamanio yako yanayokufurahisha. Jicho lako unalizuia lisende pahala ambapo Mwenyezi Mungu hataki. Unajikontrol kwa kila kitu. Ulimi unauzuia usiseme mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameghadhibika nayo. Yani unazuia mpaka masikio, anaanza kusema mtu unaondoka, utaki, uwezi, kwa kujua kwamba mimi nitabatilisha sasa hivi funga yangu, mimi nitaondoka arijojo, njaa yangu na kiu yangu itakuwa kazi ya bure. Basi unajilinda, ulifika pahala pakubwa. Mmelelewa ndani ya funga kwa malezi ya subra. Watantasiru ala nufusi, na ili mpate kushinda dhidi ya nafsi ambazo zinakuwa nafsi hizo al-ammarati bisui, zinaamrisha uovu daima. Maana nafsi ziko namna kwa namna. Kuna nafsi al-ammaratu bisui, na kuna nafsi mutmainna, na kuna nafsi lawama. Alimradi nafsi zimegawanyika. Kuna nafsi imetulia haina papara, iko mbele ya Mola wake tu, na kuna nafsi ambayo al-lawama inajilaumu baada ya kukosea kosea, angalau haijambo kidogo, na kuna nafsi haijilaumu tena, bali inajionea ladha kila uovu, na imekuwa ule wema kwake ni mateso makubwa. Kwa hivyo hiyo inakuwa al-ammaratu bisui. Mwezi wa Ramadhani ulipoletwa, umeletwa ili kutulea nafsi zetu, ili tuzishinde nafsi ambazo al-ammaratu bisui. Fama tanqadi ayamu hadha ash-shahri al-mubaraki, basi haziondoki zikamalizika siku za mwezi huu wenye baraka, ila isipokuwa inatarajiwa qad allaftum taa, nyinyi mmekwisha jizoesha, mmejifundisha uchamungu na mshabobea barabara kwa uchamungu. Kila mmoja anaweza akapewa certificate kwamba amepata maksi za juu katika uchamungu. Wakarihtum, na kabisa kabisa hauondoki mwezi wa Ramadhani isipokuwa tarajio ni kwamba nyinyi mmechukia kabisa almaasi, ya kila aina ya uovu.
Watarabaitum, na mmepata malezi, mmeleleka ala alakhlaqi alfadila, juu ya tabia ambazo ni tukufu. Kila kilichokuwa kibaya umekiwacha. Kama humsemeshi mtu basi umetengenea sasa, umebadilika, unaanza mwanzo kumsemesha mtu. Na kama ulikuwa jawabu zako ni mbaya mbaya kwa watu ambao wanakuuliza jambo, wanakuomba jambo, sasa umebadilika. Ramadhani imekufanya uwe namna nyingine kabisa. Fatayaqadhtum, basi mkazindukana, baada ghaflatin, baada mghafiliko mkubwa mlionao. Hamkuwa mkijua malengo ya dini, malengo ya ibada, cheo cha Mwenyezi Mungu mlikuwa mkijui, vyeo vyenu mlikuwa mvijui. Sasa mkazindukana baada ghaflatin, baada mghafiliko mkubwa. Wahadhartum, na mkahudhuria, mkawa present, mpo hasa viwiliwili na akili na nyoyo. Baada tuli ghiyabin, baada ya kutoweka kwa muda mrefu, mlikuwa hampo kabisa katika uwanja huo, uwanja wa kujijua mtu yeye ni nani na Mola wake ni nani. Alikuwa mtu hayupo kabisa, anaishi kuliko mnyama, hajui adhana wala hajui sala, hajui wajibu wowote ule, bali yeye yuko duniani anatambua njaa yake inamuuma, lazima apate kula. Nguo zake ziko wapi, anaona kwamba hawezi kutoka bila nguo. Hayo akiyafahamu mtu mawili matatu tu, kwamba hawezi kwenda nje mpaka avae nguo, na njaa inamuuma sasa hivi lazima ale. Na baada ya kula anahisi kwamba kuna dhiki kwenye kiwiliwili, tumbo linamsokota, anachoka, inamhangaisha kidogo. Hayo aliyatambua, upesa alikimbilia pahala kwenda kujistiri, lakini mengine hayapo kwa hakika. Sasa badili yake wahadhartum, mkahudhuria, baada tuli ghiyabin, baada urefu wa kutoweka. Waaraftum, na mkaweza kutambua qadra alhayati, nini kiwango na sehemu ya uhai, uhai kwa ajili gani umepewa, mkatambua sasa kumbe uhai huu ni rasilimali ya kumtii Mwenyezi Mungu, kumbe uhai huu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kumbe wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Haya mtu alikuwa hayafahamu, kaja kayafahamu ndani ya mwezi wa Ramadhani, maana kasikia mawaidha sana, alikuwa na yuko katika ucha Mungu sana, alikuwa akiogopa kuharibu funga yake. Basi kule kuogopa kuharibu funga yake kulimpelekea mpaka akae mahala ambapo alikuwa hana nafasi ya kukaa. Anaweza kukaa sasa saa 1:30 msikitini, alikuwa hawezi dakika 10, upuuzi mtupu akiona, na akiwa shuna hasa itazame jitu ile, na ule mtu mzima siku hizi naye vile vile, hata kitako pale anasikiza darasa. Alikuwa akiona wapumbavu watu, lakini sasa naye kabadilika. Na alipokaa kwa muda saa moja nzima au na zaidi, alijua thamani ya uhai, maana mengi kayasikia sasa. Wa qimata alibada, na kafahamu mpaka kima na darja ya ibada ni nini, kafahamu kumbe ibada si kucheza ngoma. Kaja kafahamu baadaye kumbe tarawih hizo kusukuma sukuma mbio mbio, kumbe hamna kitu humu. Kaja kafahamu kwamba kumbe hapa naabudu ya Mwenyezi Mungu, na pataka khushui kwenye swala, lazima mtu ana unyenyekevu. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, walana inqada shahru ramadhana, karibuni hivi baada ya wiki mbili na kitu kidogo itakuwa tunazungumza lugha ya kwamba umeshamalizika mwezi wa Ramadhani kabisa, siku mbili tatu tu, na hazipo Ramadhani pale kuingia tu, na ukisikia imeingia kumi na basi kama ulifanya uzembe katika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, sasa unaangaliwa. Sasa kuna wenzetu ambao hawakuwahi kuifunga funga Ramadhani kabisa. Tumeondokewa na watu ambao kesho wataanza kufunga, na bila shaka kesha jiandaa mtu kwa kila kitu, na kwamba atafika madarasani kama kawaida, angelikuweko hapa sasa hivi, lakini hakuwepo bwana. Mwenyezi Mungu amechukua roho yake. Na kuna wengine wamejiandaa, wiki iliyopita nilikuwa na mhadhara Tungumie, anajiandaa mtu kama naye yumo katika atakao kwenda kwenye mhadhara, ghafla anapata stroke, anazuilika pale pale. Sasa ina maana ya kwamba nini maana yake hayo? Maana yake utakacho kukifanya kifanye mara moja, kwani hujui Mwenyezi Mungu amepanga nini katika maisha yako. Haijulikani kwamba kesho utakuwa nao mguu na mkono na jicho na sikio na mdomo na kila kitu, hujui. Kwa hivyo usifanye uzembe katika mambo haya. Walana tutazungumza lugha karibuni hivi kwamba inqada shahru ramadhana, umeshakatika mwezi wa Ramadhani, fala tarji'u, basi msirejee viumbe wa Mwenyezi Mungu, baadahu, baada ya Ramadhani, ila almaasi, kwenda tena kwenye maasi upya mara nyingine. Fa inna rabba shuhuri, kwani mkae mkijua yule Mola mlezi wa miezi aliofanya miezi, wahidun, ni mmoja, yule yule ndo mwezi wa Ramadhani, yeye ndo Mola wake Na huyo huyo mwezi wa Shawwal ndo Mola ndo huyo huyo. Usije ukadhani kwamba kaondoka nao mwezi wake, hayupo sin, hanioni sin. Sasa hivi nina time mimi ya kufanya ninayotakayo. Ni Mola yule yule aliyokupa siku za Ramadhani, yupo bado, anaendelea kuwepo. Wala tahadimu, na wala msiyabomoe, ma banaitum fihi, yale mazuri mlioyajenga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kila mmoja kajenga bwana. Kama ingelikuwa ni nyumba, basi wallahi na yakupelekwa kwenye mashindano na watu duniani wakachagua kwamba hii ndiyo architect wake, ama huyu kweli. Ramani ilivyopigwa, kama ingelikuwa ni nyumba, jinsi mtu alivyoamka toka asubuhi, anavyomdhakiri Mwenyezi Mungu, anavyosoma Qur'ani, Qur'ani anaisoma mtu kwa kawaida zake, kwa hukumu zake, namna gani mchana wake, pametokea maziko pahala kenda, kuna mgonjwa mwenzie anaumwa, alimpitia kumjulia hali, na kama kuna kitu mkononi mfukoni, kati ya mkono mfukoni, kamjalia. Alikuwa mtu katengenea mtengeneo mkubwa. Kwa maana Saidina Abubakar Siddiq siku moja aliyapata mambo makubwa kwa Mtume. Mtume siku moja anauza masahaba wake, man minkum al-yawma asbaha saiman, ati nani miongoni mwenu kaamka kafunga sunna leo? Masahaba watazamana, kila mmoja kunywa maji pale. Saidina Abubakar Siddiq kanyosha mkono akaambia, ana ya Rasulullah, mimi nishamka na saumu leo. Akauliza tena Mtume, man minkum al-yawma aada maridhan, nani miongoni mwenu leo kishamkagua mgonjwa? Abubakar Siddiq alfajiri ile ile, japokuwa nyumbani kwake, amekwisha mpigia mtu hodi chumbani kumjulia nini hali yako. Mtume akauliza tena, man minkum al-yawma tasaddaqa ala miskinin, nani miongoni mwenu leo ametoa sadaka kumpa maskini? Yote yale yanapasi mtu mmoja, watu watazamana, hakuna mtu alifanya vile. Abubakar shafanya vile. Mtume alipouliza vile vile, man minkum al-yawma shayya janazatan, nani miongoni mwenu leo asubuhi yake amekwisha kwenda mazikoni kashindikiza jeneza? Abubakar Siddiq anasema ana ya Rasulullah, mimi nishakwenda. Basi Mtume alisema haya kusanyiki mambo haya wakati mtu yumo ndani ya saumu akawa amekusanya na mambo mengine kama haya, isipokuwa mlango wa peponi unafunguliwa wazi kwake yeye, hakuna kitakachomzuia asiingie peponi, labda ni kwamba yuhai ajafa tu, akifa tu moja kwa moja ingia peponi. Kwa hivyo katika siku hizo ambazo zimepita, ibadallahi, tunazungumzia lugha nyingine sasa hivi, karibu tutazungumzia lugha ambayo kwamba Ramadhani imemalizika na machume hayapo tena. Kwa hivyo wasia uliopo, fala tarji'u ba'dahu ila almaasi, msirejee tena baada ya mwezi huu kwenda katika maasi tena, msije mkaelewa kwamba Mwenyezi Mungu yumo kwenye mwezi mmoja tu. Fa inna rabba shuhuri wahid, kwani Mola wa miezi ni mmoja. Wala tahadimu, na wala msibomoe, ma banaitum, yale mloyajenga, fihi, katika mwezi huo, min salihil a'mali, katika matendo mema. Mmejenga kitu kizuri sana, manake kajijengea mtu utiifu kwa Mola wake kiasi ambacho sasa hivi akiomba dua kama kaasha switch ya umeme pale pale inawaka, jinsi Mwenyezi Mungu alivyokamkubalia mja wake, na yuko karibu naye sana. Fa inna min alamati qabuli alhasana, kwani kwa hakika katika alama zako unapewa ya kwamba yamekubaliwa mazuri yako uliyoyafanya, kuna alama maalumu uwe nazo na ujijue kwenye alama hizo kwamba mambo yameharibika, yamekataliwa. Basi pokea alama za kukubaliwa mazuri yako uliyoyafanya. Sasa fa inna min alamati qabuli alhasana, kwani katika alama za kupokelewa mambo mema yako kwa hakika ittiba'uha bilhasana, ni kufuatisha kwa matendo mema baada ya kufanya mema. Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Swala kwa mfano lazima kama ni ya kweli itamkataza mtu kwenda katika machafu ya zinaa na maovu mengine mbalimbali. Kama aliswali kweli ataiogopa swala yake kuivuruga, kuiharibu. Na alama ni kwamba kama katoka pale amesema kwamba ad-dinu wa dunia, kafahamu vibaya dini na dunia, ya kwamba mema na maovu, kafahamu hivyo yeye, mema na maovu, dini pahala pake, dunia pahala pake. Ina maana swala ile imepigwa na viambaza, hakulipwa kitu yeye. Dalili ya kwamba amali imepokelewa ni kwamba mtu anaifuatishia mazuri baada ya amali fulani kuifanya. Baada ya siku za Ramadhani lazima mtu kabadilika, katengenea, na sasa anaishi vizuri tena, uzuri ambao utamchukua mpaka Ramadhani ijayo. Ameshiba darsa katika Ramadhani, anakwenda nayo vile vile. Yeye ni binadamu, Huja akateleza, huja akaanguka, huja akapunguza ibada, huja akafanya hivi, huja akaharibu, lakini anakuwa ni mambo ambayo mu'min kosa lake linakuwa ni kujikwaa tu, haishi kwenye makosa ikawa hili analo, hili analo, au ikawa ndiyo tabia yenyewe makosa. La, mu'min kukosea kwake ni kujikwaa kidogo tu. Wa inna rujua ila almaasi, na hakika kurejea kwenye maasi tena mara nyingine, baada taubati minha, baada ya kushakutubia kwenye maasi hayo, a'dhamu jaraman, ni uovu ulio mkubwa zaidi mtu kurejea tena katika maovu. Wa ashadda ithman, na imekuwa ni ukubwa mno wa madhambi, mimma kana kabla dhalika, kuliko alipokuwa kabla ya kurejea tena mara ya pili. Pale alipokuwa anafanya mara ya mwanzo pengine madogo madhambi yake, lakini baada ya kumwambia Mwenyezi Mungu nisamehe, nimerejea kwako, nalia, sifanyi tena, khalas akarejea tena. Ama hapo amefanya anani a'dhama jaraman, uovu ulio mkubwa, wa ashaddu ithman, na dhambi iliyo ngumu, mimma kana kabla dhalika, kuliko dhambi ambazo alikuwa akizifanya kabla ya hapo. Wa inna amamakum mizanun, na mbele yenu kuna kipimo cha mezani, mkae mkijua mezani ya uadilifu hiyo. Tuzanu fihi hasanatikum, kila mmoja patapimwa kwa ajili yake mazuri yake, wasayiatikum, na mabaya yenu vile vile. Faman thaqulat mawazinu, yule ambaye itakuwa nzito mezani yake kwa sababu mema yake yamekuwa mazito, faulaika humul muflihun, hao ndio watakaokuwa wenye kufaulu. Lakini waman khaffat mawazinuhu, na kwa yule ambaye itakuwa nyepesi mezani yake, faulaika alladhina, hao ni wale ambao khasiru anfusahum, wamekwisha zikhasiri nafsi zao, fi jahannam khaliduna, katika moto wa jahannam yatakuwa ndiyo makazi yao ya milele. Washuhuru, na hii miezi hii Mwenyezi Mungu ameileta tofauti. Mazraatun lil a'mali, kama ni pahala pa kulimia matendo mema, kaweka makusudi Mwenyezi Mungu. Kwa mfano anatuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda, idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu kwa mwaka mmoja ni miezi 12, kwa miezi inayopatikana kamaria, kwa mwandamo wa mwezi ni 12. 12 miezi hiyo fi kitabillahi, ndivyo ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Lauhil Mahfudh. Minha, na miongoni mwa miezi hiyo 12, arba'atun hurumun, kuna miezi minne mitukufu ameiweka Mwenyezi Mungu maalum makusudi, ili anataka waja wake wajikoshe, wajipatie malipo. Hakuombwa, hakutakiwa Mwenyezi Mungu na viumbe tuwekee kitu kadhaa kadhaa, bali yeye mwenyewe aliwapima waja wake, akawakadiria uovu walionao, akahisi kwamba hawa mimi niwatunukie siku ambazo wema wao mmoja ni uongezee marudufu mimi kuwalipa. Mwenyezi Mungu kafanya mwenyewe mambo hayo. Washuhuru, na hii miezi hii mazraatu lil'amali, imewekwa kama ni kilimo kwa ajili ya matendo. Wa mawaqitun lilajali, na vile vile ni nyakati kwa ajili ya muda ukifika ishamalizika, kwamba wahi mapema, tumia siku zako. Mwenyezi Mungu akikutajia kwamba katika siku hii kufanya kitu kadhaa kadhaa kuna fadhila kadhaa kadhaa, basi usikipoteze, usikitupe, kitumie. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ininqadha musimu Ramadhan, kama ndo unamalizika mwezi wa Ramadhani kesho kutwa, fabaina aidikum musimun, mbele yenu kuna musimu mwingine tena. Misimu kwa Mwenyezi Mungu haimaliziki. Kama siku za machumi zimekwisha, usivunjike moyo. Kama ulikuwa unaumwa hukupata kwenda kwenye kiamu laili, usivunjike moyo. Fa inna, kwani hakika fabaina aidikum musimun, mbele yenu kuna musimu mwingine. Maisha upo hauondoki, yatakarraru, unarejea rejea musimu huo, fil yaumi wal laila, katika kila siku na usiku, khamsa maratin, mara tano, wa huwa salawatul khams, nazo ni sala tano. La kusikitisha, misikiti yetu sasa hivi inang'ara na inafoka mpaka nje kila pahala, ng'ambo, mjini, mashamba. Ukichelewa kidogo, yani utasali nje kwenye mchanga huko. Umekipata cha kutandika ndivyo, na ukikipata ni kwamba utasali topeni pengine kwenye mvua katika siku hizi. Ajabu, watu wale wametoka wapi wale? Kumbe walikuwepo.
Waislamu kumbe walikuwepo ambao wanajua kwamba swala ni wajibu wao, wanafahamu, mbona wamekuwepo, patikana sasa hivi. Lakini ngojea kesho kutwa, siku zinamalizika hizi, utaikuta misikiti imekonda, inalia kwa huzuni kubwa, myeupe pepepe, kila msikiti unabakia na safu moja mbili kama hivi. Umepata msikiti, basi kuna baadhi ya vipindi tu labda vya ishai, labda magharibi, lakini vipindi vingine vyote vitakuwa ndio mtu mmoja wawili, watu namna kama hivi. Au pengine msikiti kutwa nzima hajaingia mtu. Kuna misikiti kutwa nzima hajaingia mtu bado, inalia misikiti, inakonda kabisa, ni kwamba imekimbiwa na waumini, haijui misikiti imekosa nini. Inasema jamani, nyewe waumini tumekukoseni kitu gani sisi, mbona hamuingii tena mara nyingine? Kwa hivyo musimu wa Ramadhani kama umemalizika, mjue kuna musimu mwingine ambao kila siku unarejea kutwa na kucha, nayo ni swala tano. Allati, swala tano ambazo faradhaha Allahu ala ibadihi, amezilazimisha Mwenyezi Mungu juu ya waja wake. Tudauna, hivi mnaitwa kila wakati, lihudhuriha, kwa ajili ya kuhudhuria swala tano hizo, fil masajidi, muziswali ndani ya misikiti, litakifu, kwa ajili mpate kusimama, baina yadai maulakum, mbele ya Mola wenu aliye mlezi wenu, wataduuhu, na nafasi hiyo nakupeni mumuombe yeye, haja zenu mnazo nyingi, ili mumuombe. Usidhani kwamba utaomba mwezi Ramadhani peke yake, kila wakati Mwenyezi Mungu yupo, ni kwa ajili ya haja yako. Kula yaumin huwa fi sha'ni, na kila kitu yuko katika jambo lenye maslahi na viumbe wake. Kwa hivyo ili mpate kumuomba yeye, watastaghfiruhu, na mumtake msamaha, watasaluhu, na mumuombe yeye, min fadlihi, katika fadhila zake ambazo kubwa kubwa alizonazo. Faajibu da'i Allah, enyi ndugu waumini, muitikieni muhitaji anaokuiteni kwa Mwenyezi Mungu, wa aminu bihi, na muaminini muhitaji huyo. Mkifanya hivyo, yaghfir lakum min dhunubikum, Mwenyezi Mungu atakusameheni katika madhambi yenu, wajujirkum, na atakukingeni, min adhabin alim, kutokana na adhabu yumizayo. Waman la yujibu da'i Allah, na yule ambaye akakataa kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu au kumuitikia yule muhitaji wa Mwenyezi Mungu, falaisa bimuujizin, ajijue hatakuwa yeye mwenye kushinda, fil ardhi, katika ardhi hii, walaisa lahu min dunihi awliya, na wala hatompata kinyume na Mwenyezi Mungu katika walinzi wowote wale. Ulaika fi dhalalin mubin, na hao ndo waliomo katika upotevu ulio wazi kabisa. Wa baina aidikum, na mbali ya swala tano mbele yenu vile vile musimun, kuna musimu mwingine, yatakarraru kullu usbu'in, unarejea rejea kila wiki. Wa huwa salatul jumua, nayo ni sala ya Ijumaa. Hiyo mambo hayajesha, una mambo mengi sana. Kama umeanguka mwezi wa Ramadhani, basi una musimu vile vile unakuja kila wiki, siku ya Ijumaa itukuze, uitumie vile ipasavyo, na uijue ina thamani gani, na ujue unapokwenda Ijumaa unawajibika na nini. Usende ukapoteza Ijumaa yako kwa kuzungumza na mtu wakati imamu anahutubu, kuwahutubia watu. Wakati ule ulielewe kwamba ukifanya mchezo kidogo tu utaondoka pale huna kitu pale. Wa yaumul jumua, na hiyo siku ya Ijumaa, alladhi ikhtassa Allahu bihi, si siku ambayo Mwenyezi Mungu ameihusisha maalumu siku. Yasalu llaha shay'an, anamuomba Mwenyezi Mungu chochote, wa huwa qaimun, huku kasimama au kakaa au kalala, yusalli, anaomba dua, illa a'tahu iyahu, illa Mwenyezi Mungu humpa mja wake maombi hayo. Wa baina aidikum, na mbele yenu vile vile mawasimu, kuna misimu mengine, fi jawfi llaili, haiondoki maisha hiyo, katika pinga pinga la usiku wa manane. Wa fi waqti al-ashari, na katika nyakati za karibu na alfajiri, kwenye thuluthi ya mwisho ya alfajiri. Huo si kama mwezi wa Ramadhani tu, kila siku hizo unazo hizo, ulipimwa kidogo tu utaonekana vipi mwezi wa Ramadhani? Halafu baadaye ulifahamu kwamba jambo hili liwe ni milele kwako, au ulifahamu kwamba ni shengesha ya watu tu, uende ukaonekane tu na we umo. Ni kwamba hili jambo liko maisha yako. Hajapatapo mtume usiku wowote ule ila alifanya sala ya witri katika kila usiku. Umeshindwa kuamka usiku huo, basi pale pale baada ya Isha fanya rakaa zako pale pale, ama tatu Au 5 au 7 ukiweza, au 9, na mwisho wake ni 11. Hata kama ni baada ya Isha tu, pale pale inuka msikitini pale pale, kwa kuogopea kwamba shetani atakuzain kwamba zitapotea. Basi hicho kitu kwa hakika kwenye umri wako mpaka ufe. Na katika ibada ichukiayo Mwenyezi Mungu ni kumdanganya kwa siku mbili tatu kisha ukaachilia mbali. Mtume anamwambia sahaba wake mmoja, la takun mithla fulani, we tahadhari usiwe kama mtu fulani. Mtu fulani gani huyo? Kwani kafanya nini mpaka imekuwa ni mfano mtu asiwe kama yeye? Kana yakumu minal laili, alikuwa na kawaida nzuri kabisa ya kusimama kuzungumza na Mola wake usiku, lakini maskini roho yake, thumma tarakahu, kisha kaja kaacha. Usiwe kama mtu huyo. Umeshazoea mwili wako kuunyanyua usiku wa manane bwana, sasa hivi ulikuwa huwezi mambo hayo, sasa hivi unaweza, na unasimama kwenye juzuu nzima, kipindi cha saa moja nzima hakikupi tabu, saa nzima na zaidi, saa moja unusu au na robo unachukua, huna tabu yote, ilikuwa kwa umacho madhubuti kabisa. Basi hayo mambo kwa hakika ushalemaa sasa hivi, usije ukavunja jambo hilo, utamkasirisha Mwenyezi Mungu, kumkasirisha kukubwa. Kateremka Jibrilu kwa Nabii Muhammad special kwa mambo manne matano siku moja. Anamwambia, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun. Muhammad, nimetumwa na Mola wako nikwambie, ishi upendavyo, umri upendavyo, siku moja wewe utaitwa maiti, utakufa. Kaa ukijua, hata wewe Muhammad vile vile. Wa ahbib ma shi'ta, na kipende ukipendacho na mpende umpendaye, fa innaka mufarikuhu, iko siku utatengana nacho au utatengana naye, ima ataondoka yeye mwanzo au utaondoka wewe mwanzo, mwachie yeye, kama umpendaye, kama ni mke, mtoto, mama na kila kitu. Wa'mal ma shi'ta, nafanya kama upendavyo, fa innaka majziyun bihi, hakika wewe utalipwa amali hiyo nzuri, utalipwa nzuri, na mbaya hutoachiliwa, ila utalipwa ubaya wake vile vile. Na la mwisho kamwambia, wa'lam bi anna sharafa almu'mini, napenda ufahamu. Hapa anakuja na maneno Jibril, napenda ufahamu. Wa'lam, ataukide, napenda ufahamu, napenda uelewe. Bi anna sharafa almu'mini qiyamuhu bil-layl, ya kwamba utukufu wa mwenye kuamini ni kisimamo chake katika wakati wa usiku, watu wamelala usiku, anainuka na Mola wake. Wa izzuhu, na hadhi yake mu'min mbele ya Mola wake, istighnauhu anin nas, ni kule kujizuilia na walionayo watu, hayajali, hana husda, hana choyo, anampendelea kila mmoja apate. Kwa hivyo yeye ameshughulika na kile Mwenyezi Mungu alichompa yeye cha halali, amekinai kwa hakika. Hapa amekuwa na hadhi sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kwa maneno hayo hayo Mtume alipoingia Madina tu kawaambia masahaba wake, na sasa tumeingia ugenini hapa, tumeingia ugenini, tutashinda, tutakuja kujulikana kwamba dini yetu ya haki kwa mambo haya. Anzeni afshu salama, enezeni amani kila upande katika ardhi hii ya Madina hii. Watoleeni watu salamu, na isiwe mdomoni kwako tu, na mpaka vitendo vyako, mtu aamini kwamba hawa watu wa salama, hawa watu wa kheri, hawa ni bora kuwa nao watu hawa. Afshu salama wa at'imu ta'ama. La pili, lisheni vyakula, kuwapa watu msaada. Kila mtu alikuwa hajiwezi, mpeni chakula. Wasilu larham, unganisheni koo zenu na koo za wengine, pendaneni, shirikianeni katika ya msiba na ya furaha. Halafu jengine akawaambia, sallu billaili wannasu niyam, nyanyukeni usiku kwa ajili ya roho zenu kupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Kama huna kitu hichi, kwa hakika utakuwa hujafanya lolote lenye maana. Kama una mazuri yote ulionayo, basi lazima uwe na pakala, uwe na pahala na wakati uwasiri kabisa wewe na Mola wako. Sallu billaili wannasu niyam, swalini usiku na wakati watu wamelala. Kwa hivyo baina aidikum, mbele yenu kuna mawasim, kuna msimu mwingine. Msimu huo fi jawfi laili, uko katika tumbo pinga pinga la usiku. Wa fi wakti ashari, na katika nyakati za ashari. Mwenyezi Mungu anasema wabil ashari hum yastaghfiruna, walioyapata kuingia peponi wameyapata. Kanu qalilan min al-laili ma yahjauna, walikuwa ni kidogo katika usiku wanajinyosha kulala, lakini wabil ashari, karibu na alfajiri wa macho, hum yastaghfiruna, washakuwa tayari wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa hivyo usije ukaona Mwenyezi Mungu atawapa wangapi, maana shetani ndo shetani bwana.
Atamjia mtu amwambie, wewe kiamul laili hiyo, mashekhe waliopo duniani, mawali waliopo duniani, watu bora mbele ya Mwenyezi Mungu, we nani we kinyangarikata we? Jilalie huko we, upewe wewe, anakujua nani we? Shetani ndo shetani anaweza kumwambia, kwani hicho kilichopo watapewa wangapi mpaka waenee? Watu wote saa kama hizo wako na Mola wao wanasikitika naye. Na kuna watu maana yake watu wakubwa, kulubul arifina laha uyuna tara ma la yarahu nadhiruna wa ajsamun bila rishin tatiru ila malakuti rabbil alamin. Utajuana nao watu kama wewe, unaacha kulala huko. Kulubul arifina, anakumbuka mtu shairi anaambia nyoyo za watu wenye kumtambua Mwenyezi Mungu, laha uyuna, zina nyoyo, zina macho, nyoyo zinaona. Tara, nyoyo zinaona, ma la yarahu nadhiruna, yale ambayo hawayaoni wenye macho yao, lakini nyoyo zinaona. Na kuna watu wana macho hawayaoni, hata ukimuonyesha anasema sioni bado, lakini wenye nyoyo zinaona. Wa ajsamun bila rishin, na kuna viwiliwili havina mbawa, havina manyoya ya kurukia angani, lakini we tatiru ila malakuti rabbil alamin, daima zinaruka kuelekea kwenye ufalme wa Mwenyezi Mungu rabbil alamin. Si kwa uchawi, si kama kuruka physically, hapana. Kila wakati kwamba ziko kwenye arshi, fikra zao, nyoyo zao, na wakipanda kwenye mswala kabisa hayupo duniani kabisa, kazama, yuko mbele ya Mwenyezi Mungu hasa anavyojiona. Na kwa hakika anasema kitu kwa uhakika, anazungumza na nani, anachokifanya kwa uhakika, nasujudu vipi, nasema nini na ninaomba nini hivi sasa kwa Mwenyezi Mungu. Anazungumza kwa uhakika hasa. Hapo ndiyo maana ya kwamba yeye ajisamun, ana kiwiliwili bila rishin, hakina hata manyoya, hakina mbawa yani, lakini tatiru ila malakuti rabbil alamin. Sasa shetani atamwambia mtu, wewe nani kama watu kama hao, huachi we atina huyu naye atakusimama na kiswali kitu gani? Kiswali kitu gani wewe kama hizo? Unaacha kujilalia huko. Sasa unaambiwa kwamba wa khazainu rabbikum, na khazina ya Mola wenu ya kutoa kama utamuomba, khazina hiyo mila, imejaza pomoni, imejaa. Kwa hiyo la taghidhuha, la tughidhuha, haiwezi kudhalilika mezani hiyo. Nafakatun, utoaji wowote atakaotoa Mwenyezi Mungu haiwezi kupungua mezani hiyo au khazina hiyo. Wayaduhu subhanahu, na mkono wake Mwenyezi Mungu mtukufu, mabsutatun, uko tayari umekunjuka, fil laili, wakati wa usiku, wanahari, na wakati wa mchana. Inna Allah ta'ala yabsutu yadahu fil laili liyatuba musiu nahari, Mwenyezi Mungu anaukunjua mkono wake usiku ili ampokelee toba aliyefanya uchafu mchana. Wayabsutu yadahu fil nahari, na anaukunjua mkono wake Mwenyezi Mungu mchana, liyatuba musiu laili, ili amsamehe na kumpokelea toba aliyeharibu usiku. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo mpaka jua litakapochomozea upande wa ule wa machweo yake. Ukiona siku hiyo jua limechomozea upande wa machweo kula, sio mawio, basi hapo tena mlango wa toba ushafungiliwa mbali, mambo yamekwisha, saa zimekwisha, hapo tena hana mtu la kulisema akakubaliwa. Fa innahu la ghina bikum, kwa hakika mjielewe hamna kutosheka kwenu nyinyi binadamu. Anhu, na Mwenyezi Mungu hamna kutosheka naye kwamba sasa hivi nimechoka, au miezi miwili hii nachukua likizo, nimemuomba we, nimeabudu we, anapumzika kidogo bwana we. Huna kutosheka naye Mwenyezi Mungu, unamhitajia msaada wake kila wakati katika pumzi zako. Hewa ya oksijeni isikosekane hata nukta moja kwako wewe, lazima ipatikane. Usiku lazima uingie, maana hutokuwa na maisha. Mchana lazima uje, hutokuwa na maisha. Na kadhalika, upepo upatikane, jua lipatikane, mwezi upatikane, bahari iwepo, mvua iwepo, ardhi iwepo, mbingu iwepo, kila kitu kiwepo. Huna nafasi ya kusema kwamba wewe umetosheka naye Mwenyezi Mungu, huna haja naye. Tarfata ainin, hata kwa mpepeso wa jicho. Fi ayi lahdhatin, katika muda wowote, min allahadhati, katika muda inayokwenda kwenye dunia. Falaisat hajatukum, haikuwa haja yenu binadamu, ilaihi, kwa Mwenyezi Mungu huyo, fi Ramadhana faqat, katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Haja zenu hazikuwa hapo peke yake, hata mkajipamba katika mwezi huo peke yake, mkafanya jamaa kwenye sala, misikiti ikawa inajaa inafoka mpaka nje, kwa maana ya kwamba labda Mwenyezi Mungu ilikuwa mna haja naye mwezi wa Ramadhani peke yake. Ukimalizika misikiti, wallahi inapata huzuni kubwa sana.
Wanakimbia watu wote na madarasa yote kwa hakika hayapati wasomaji wala wasikilizaji, watabakia wale wale wa kudumu, 1, 2, 3. Watu wamekwenda wapi watu wote? Ina maana ya kwamba walijaalia labda Mwenyezi Mungu wana haja naye mwezi mmoja tu. Fama balu aqwamin, wana nini watu yakbiluna fi ramadhana, wanakabili katika mwezi wa Ramadhani, ala taa, juu ya utiifu uliokuwa wale juu kabisa. Fa idha nsalakha, lakini Ramadhani ikiondoka, basi kwa hivyo tanakaru, wanachukia ibada. Wataghayarat ahwaluhum, na zinabadilika hali zao kabisa, kama siye aliyekuwa akipelekeana na jirani yake futari, sasa amekuwa moyo wake umekufa ganzi, ana matusi, usimtake haja, amehamaki, chake chake, hachukui mwingine. Ah, ilikuwaje wewe na ulikuwa karimu mno mwezi wa Ramadhani, weye ukarimu ule umekwenda wapi? Laqad suila ba'dhu salafi, kwa hakika aliulizwa mmoja katika watu wa mwanzo mwanzo miongoni mwa masahaba walioishi kwenye karne tatu bora. Aliulizwa mtu mmoja huyo an mithli haulai, kutokana na mfano wa watu hawa ambao wa ibada zao mwezi wa Ramadhani tu, ikimalizika hawapo tena. Faqala, akasema mwanachuoni huyo au mchamgu huyo, bi'sal qaumu, hao ni watu wabaya sana, waogope usiokuwa nao. La yaarifuna Allah, hao ni watu ambao hawamtambui Mwenyezi Mungu illa fi Ramadhana, isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani ndio Mwenyezi Mungu anamjua pale. Ina maana Mwenyezi Mungu hawamtambui kwenye miezi mingine. Laqad kanat tamtali'u almasajidu, ilikuwa ikijaa misikiti, bihaulai, na watu kama hao, fi salawati alkhamsi, katika sala zote tano misikiti ikijaa. Wa indama nsalakha Ramadhanu, lakini wakati ilipokwenda zake Ramadhani, ikhtafu, misikiti ikaanza kuwa hafifu, ikakonda. Wanmahat atharuhum, na zikafutika mpaka zile athari zao, alama zao, nyendo zao, ilikuwa njia haiyoti majani tena, maana kila siku mtu anakwenda akirejea msikitini. Lakini sasa mara moja ardhi iko pale pale, inaanza kuota mwitu. Yuko wapi yule aliyekuwa nyoyo wake ikipita pale mara? Hayupo tena. Wanmahat atharuhum, na ikafutika alama zao za miguu, ila almasajid, kwenda misikitini. Waqabau, na wakabaki fi buyutihim, ndani ya majumba yao na malagjari yao na mambo yao. Huyu ana cable kavuta mpaka ndani, huyu ana TV, huyu ana video, huyu ana nini, huyu ana nini. Kwa hivyo sasa dunia na dunia na wao hawana haja ya muadhini kumsikia wala nani. Kaannahum, kama kwamba wao istaghnu anillah, wametosheka naye Mwenyezi Mungu, hawana haja naye, hawamtarajii tena, wamuombe nini tena? Na kila kitu anacho wenyewe. Kaannahum, imekuwa sasa kama kwamba wao istaghnau anillah, wametosheka naye Mwenyezi Mungu. Au kaanna alwajibati saqatat, au mfano mwingine kama kwamba mambo ya wajibu yameshaanguka, wameambiwa basi sasa hivi wajibu, basi hamna kusali tena sasa hivi, basi uhuru sasa hivi, fanyeni mtakavyo. Kama kwamba imetoka amri mbinguni kwamba sasa basi ibada anhum, kwa wao, wal muharramatu, na kama kwamba mambo ya haramu ubihat lahum, sasa yameambiwa sasa uko free, fanya mtakacho, hamna kalamu kuandika kitu sasa hivi. Kama kwamba Ramadhani ikimalizika, kama kwamba watu wameambiwa sasa hivi mambo ya haramu yote ubihat, yamejuzishwa sasa hivi. Uje uone we kwenye liidi mambo yalivyo, huyu mlevi, huyu mzinifu, huyu mlaji riba, huyu kamari, wala huna la kumwambia Muislamu hata kidogo kabisa kabisa. Kamari kamari kabisa, mnazi mmoja, 2 2 22 2 2 22, yumo mtu. E bana, we kamari hiyo umefunga juzi Ramadhani wewe, hata huna la kumwambia. Mwenyezi Mungu alikuweko pale kwenye Ramadhani, hapa sasa hayupo tena, shaona zake na mlango ushafungwa. Ndivyo anavyofahamu mtu. Naudhu billahi min adh-dhalali, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na upotevu, baada alhuda, baada ya uongofu tuliokuwa nao katika siku tukufu za mwezi Ramadhani. Naudhu billah, naudhu billahi min adh-dhalali, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu na upotevu, baada alhuda, baada ya uongofu, wa min alama, na tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na upofu, baada albasira, baada ya uoni, kila kitu tulikiona waziwazi na tukajua ubaya wake. Sasa tunarejea tena mara ya pili vile vile, wa minal kufri, na tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu na ukafiri, baada al-imani, baada ya imani. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, atiu Allah, Mtiini Mwenyezi Mungu, wa atiu rasula, na mtiini mtume wa Mungu. Lakini tahadharini, wakati mmemtii Mwenyezi Mungu, mmemtii mtume, wala tubtilu a'malakum, msije mkaharibu mkabatilisha matendo yenu. Matendo yanabatilika kwa mambo ya kiwepuzi, upuuzi. Kule mtu kuachilia mbali ibada baada ya kuwa yeye mwezi Ramadhani akifanya ibada akiacha, ina maana kwamba zote zimekwenda harijojo. Kwa hivyo ibada zile taka kulindwa zile, ubaki pale pale, uko stable vile vile. Kama ulikuwa ni mkarimu, uko pale pale mkarimu. Kama ulikuwa sala ya jamaa haikupiti, isikupite vile vile. Yani usikaharibu mali zenu. Hivi ndio Mwenyezi Mungu asema, wala tubtilu, na wala msibatilishe a'malakum, matendo yenu. Fakama anna alhasanati, basi kama yalivyo mambo mema, yudhibna sayiati, yanaondoa machafu na maovu. Mwenyezi Mungu amesema kwenye sura Hud, aqimi salata tarafai nahari wa zulafan min al-layli, simamisha sala mja katika ncha mbili za mchana, wa zulafan min al-layli, na sehemu katika usiku. Ukiyafanya hayo, innal hasanati, hakika mambo mazuri mazuri kama hayo, yudhibna sayiati, yanaondoa machafu yote, maovu yote, madhambi yote na kasawa. Kwa hivyo fakama anna alhasanati yudhibna sayiati, kama vile ilivyo mambo mema yanaondoa mabaya, fakadhalika sayiatu, na vile vile kinyume chake mambo mabaya, tukudhi ala alhasanati, yanamaliza mema yote na yanayafanya nothing, hukufanya chochote yenye maana. Kuwa na hadhari kubwa ya kuchafua mambo yako unayoyafanya. Ikiwa sala, ukitoka msikitini, hakikisha kwamba jambo ovu litaangamiza sala yako ile. Wakad qila, na pamesemwa na watu wanasema, dhambun baada taubatin, dhambi yoyote ikifanywa baada ya toba imekuwa aqbahu, ni mbaya zaidi, min 70 qablaha, kuliko madhambi 70 kabla ya toba. Dhambun, dhambi yoyote baada taubatin, ikifanywa tena mara ya pili baada ya toba, aqbahu min 70 qablaha, ni mbaya zaidi dhambi hiyo kuliko 70 baada ni kabla yake. Baka ba'dhu salafi, amelia kilio cha kwikwi mmoja katika watu wema mwanzo mwanzo, kalia kama mtoto mdogo, mtu mzima na mvi zake, ukimtokeza utashtuka wewe kwamba analia mtu mzima kama huyo. Baka baadhu salafi, alilia baadhi ya watu wa mwanzoni, inda almauti, wakati kisha kuja malakul mauti, yuko kwenye sakaratul mauti, kalia sana wakati ule, kalia sana, na mtu mwema. Fasuila an dhalika, pakaulizwa kuhusu hayo, mbona unalia sana hivyo weye, kwani umeona nini? Haifai hivyo, hebu mswalie Mtume, hebu nyamaza kwanza, hebu tulia kidogo, mtaje Mwenyezi Mungu sasa hivi wewe, mbona unalia sana? Akaulizwa kinachomliza pale yeye. Faqala, akajibu, abki, mimi nalia, ala lailatin, kuulilia usiku wowote ule ambao ma kumtuha, sikusimama kumtaja Mola wangu. Analia katika gani? Kwenye sakratul mauti, mtu afunguliwa pale faili lote la maisha yake akajiona, na akaambiwa, je, fabasaruka alyawma hadid, jicho lako sasa limekuwa kali, latoboa kila pahala, si unaona maisha yako? Hivi ndivyo ulivyokuwa tangu uzaliwe mpaka kufika hapa sasa hivi. Basi wakati ule mtu wenyewe ni mwema katika watu wa salafu, wameishi na mtume wengine, kufikwa na hali kama hiyo, alilia kilio cha kwikwi, na alipoulizwa akasema, wallahi sasa hivi ninahuzunikia usiku ambao mimi sikusimama kwa Mola wangu kumwabudu. Abki ala lailatin, naulilia usiku, ma kumtuha, sikusimama mimi kwa ajili ya Mola wangu. Wa ala yaumin, na inalilia siku yoyote ile, ma sumtuhu, ambayo sikuifunga sunna siku hiyo, nimepoteza wakati wangu bure, nalia kwa hivyo. Fa idha kana al-insanu, basi je ndugu Waislamu, atakapokuwa mwanadamu sayandamu, atakuja juta, atajuta inda almauti, kwenye mauti, ala tarki nawafili, juu ya kule kuacha sunna tu atalia. Fama baluna, sisi mambo yetu yamekuwaje? Yamekuwaje sisi, na itakuwaje kujuta kwetu sisi? Fama baluna binadamatin, itakuwaje sisi kujuta kwetu? Man dayaa alfaraidha, mtu aliyepoteza fardhi akazirembea, swala za jamaa zikatoka, hazikusaliwa swala kwa wakati wake, na mwisho zikaachiliwa mbali, itakuwaje wakati wa sakratil mauti? Kama mtu kalia kwenye sunna, anaionea tabu sunna imemponyoka, je, aliyerembea fardhi itakuwaje? Basi in shahara Inna shahra ramadhana, hakika mwezi wa Ramadhani, yajibu an yuwaddaa, unawajibika kwamba uwagwe bil istighfari, kwa maghfira sana mtu kuomba. Hivi ndivyo mtu anauaga mwezi huu, asiuage kwa pombe wala mambo mengine, auage kwa kulia sana maovu yake, sijui kama atasamehewa, sijui kama atakuwa amekataliwa kusamehewa. Analia sana mtu kwa istighfari. Wa talabil qabuli, na kumomba Mwenyezi Mungu aweka kabuli, yani kukubali. Faqad kana salafu salihu, watu wenzetu waliokuwa wema mwanzoni mwanzoni walikuwa yaduuna Allah, wanamuomba Mwenyezi Mungu sitata ashhurin, kwa muda wa miezi 6 wanamuomba an yablughahum, awafikishe wao Ramadhana, Ramadhani awafikishie. Wanamuomba, maana siku zilikuwa ni kubwa sana kwao. Wanaomba mtu awe hai, aigundue Ramadhani, awe anaishi kwenye Ramadhani. Watu wakiomba kwa miezi 6. Fa idha balaghahum, akiwafikisha Mwenyezi Mungu kwenye mwezi wa Ramadhani, fa idha balaghahum iyahu wa amilu fihi amalan saliha, na wakatenda katika mwezi huo matendo mema, da'u Allah, baada ya kutenda humuomba Mwenyezi Mungu tena sitata ashhurin, miezi 6 mengine, an yataqabbala minhum, kwamba Mwenyezi Mungu akubali. Muda miezi 6 watu imewakaa kichwani, Ramadhani imekuwaje, ibada zetu zimo ndani ya buku, imekubaliwa au zimetupiliwa mbalini? Kwa muda wa miezi 6 mtu atahadhari hivyo. Sio kwamba baada ya kumalizika au kabla ya kumalizika mipango inaanza kwenda, miadi inaanza kwenda, na watu watatumia wapi furaha zao. Wao wakiomba kwa muda wa miezi 6, an yatakabala minhum fa kullu zamanihim ramadhanu, basi masahaba wenzetu walikuwa kila muda wao ulikuwa wao ni Ramadhani na hesabu, kila muda wao Ramadhani, sio Ramadhani siku 29 30, wao siku zote Ramadhani. Wa kathiru min ahli hadha zamani, lakini wengi katika zama zetu hizi kwa hakika yuwadiunahu, wanayaga Ramadhani, wayattabiunahu, na wanaifuatishia kuishindikiza, bil maasi, kwa maasi namna kwa namna, wa tarki alwajibati, na kuacha mambo ya wajibu, wa fi'li almuharramati, na kufanya mambo yaliyoharamishwa. Inna Allaha yaamuruna, Mwenyezi Mungu atuamrisha, an nakhtima shahra Ramadhana, tuumalizie mwezi wa Ramadhani bitakbiri. Maana yake nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu aombwe sana baada ya kufanya mambo ya kheri. Bitakbiri, imewekwa takbiri pale, wa shukrillah, na kumshukuru Mwenyezi Mungu, ala tamami neema, juu ya kukamilisha neema ile, haithu yakulu subhanahu, hali ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu anasema wali tukmilu liiddata, ili mpate kutimiza idadi ya funga, na baada ya kufunga tu walitukabbiru llaha, mpate kumkabiri Mwenyezi Mungu, ala ma hadakum, juu ambayo Mwenyezi Mungu amekuongoeni, wala'allakum tashkuruna, na ili mpate kushukuru. Warasulu sallallahu alaihi wasallam, na mtume Mwenyezi Mungu yahuthuna, atuhimiza ala an nattabi'ahu, ya kwamba tufuate bisiyami sittati ayamin, tufuatishie Ramadhani kwa kufunga siku 6, min Shawwalin, katika mwezi unaokuja wa Shawwali. Farawa Muslimun, Muslim amesimulia hadithi min hadithi Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba madrasatu siyami haikufunga milango yake, milango iko wazi bado, nafunga zingaliko bado. Mtume kasema man sama ramadhana, atakayefunga mwezi wa Ramadhani, thumma atba'ahu sittan min shawwalin, kisha akaufuatishia Ramadhani kwa kushindikiza kwa yale yale mambo mazuri kwa kufunga siku 6 za mwezi wa Shawwali, kana kasiyami dahri, anakuwa kama kwamba kafunga mwaka mzima, kwa sababu wa innama kana siyamu ramadhana wattiba'uhu sita min shawwalin ya'dilu siyama dahri, inakuwa sawa na mwaka mzima. Lianna alhasanata bi'ashri amthaliha, kwa sababu jambo jema moja inalipa mara 10 kiwango cha chini. Kwa hivyo 6 mara 10 60, na kule kama kuna 30 mara 10 inakuwa ni 300. Kwa hivyo 360 inakuwa ni mwaka mzima, inakuwa mtu maisha yake anafunga mwaka mzima yeye. Najua kwamba miongoni mwetu tutokea mbali sana, wako watu watoka mbali sana kama Mwera na zaidi. Kwa hivyo inshallah tutamalizia hapa kwa ajili ya kwamba watu wapate kufika bila ya kwenda kwa maspidi ya kufukuzana na kusababisha maajali njiani. Wende watu polepole kabisa. Na pia kuna tangazo hapa msikiti vile vile utafanyika, na wale watakuwa tayari wakusanyaji wako nje msikiti vile vile. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kesho tukijaaliwa nitakuweko kwa juu na kesho kutwa, lakini siku inayofuatia Alhamisi nitakuwa Magomeni katika Masjidi Bukhari kwa ajili ya mhadhara pale. Siku ya Alhamisi nitakuwa Magomeni, lakini kesho Jumanne na kesho kutwa Jumatano nitakuwa kwa juu tena vile vile. Na hapa Kama nitapata nafasi tena ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi inshallah nitakupeni taarifa kama nitakuja baadaye. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'a. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma akrimna wala tuhinna wazidna wala tanqusna wansurna wala tansur alayna wa kun lana wala takun alayna warfa'na wala tad'ana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta ولا كربا إلا نفست ولا عيبا إلا سترت ولا دينا إلا أديت ولا مريضا إلا شفيت ولا ميتا إلا رحمت ولا عاصيا إلا هديت ولا مظلوما إلا نصرت ولا ظالما إلا قهرت واللهم ولا عزبا إلا زوجت ولا غائبا إلا إلى أهله غانما سالما رددت ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيتك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، واقسم لنا من اليقين اللهم اقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.